Zungumza hata kinyumbani. Ya, mke ni wako.
Ndiyo. Ni menshi novuga, ariko umwanya ni muto, ndagerageza kuyagabanya.
Hallelujah. Hallelujah.
Iki ni ikimenyetso cy'urukundo ku bandi atari Soleil.
Amen. Ameanza kusmile. Ameanza kusmile, niliona. Amen. Sema tu mpaka acheke.
Kuri ni ikimenyetso gihagije kuzo nzomwereka, kuzo nzomukorera, kuzo nzomwereka abandi. Nzomukunda, nzomwitaho, nzomutetesha,
Amen.
nzomuba hafi, izabidufasha.
Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Okay. Na unene kutoka moyo wako, sitakuuliza. Ingawa nina maswali hapa, sitakuuliza. Nataka siku ya leo itoke kwa moyo wako.
Njyewe Uwase Soleil,
Fanya volume.
Njyewe Uwase Soleil, kwambitse urupeta rw'urukundo nagukunze, nzagukunda, nzakubaha, nzagukundira inshuti, nzagukundira umuryango, Imana izabimfashemo.
Hallelujah. Hallelujah. Endelea kushikana mkono. Tupige makofi, tuko wengi. Amen. Leo naweza kuwaonyesha vile uchuba huko. Kabla ya Mungu kumtengenezea Adam, alimletea wanyama wengi. Alimletea wanyama wote. Kwa hivyo anapomletea, akamletea dofu akifikiri kunawezekana atafurahi kwa mnyama mkubwa namna hii. Na haya Adamu akasema hiyo ni nini? Huo si mke, ni dofu. Akamletea nugu zile ambaye wandugu wengine wanakula huko Kongo. Ndugu mmoja wangu aliniambia kama ninaweza kukula hizo nugu monkey. Nikamwambia ukinipea, lakini usinionyeshe kichwa, ufiche kichwa na miguu nitakula. Hiyo itakuwa kama kuku tu. Kwa hivyo akamletea wanyama hao wote, na neno inasema katika hao hakuna mmoja alionekana anaweza kufanya nini? Kurelate na Adam. Ushuba unakuwa hivyo. Kumbe huyo anakuja, unaona hiyo ni sokwe. Huyo anakuja, unaona hiyo ni nugu. Baada ya mwezi moja, ingine hata mwaka ulifikiri, especially nugu inaweza kukaa kabla hujajua si mwanadamu. Especially kama hujaangalia na nyuma. Kwa hivyo sikusema kama ulichubiwa, ni kama uliolewa. Hapo ndipo. Au mtu yeyote walikutana na Uwase na wakawa kama wameoana. Kuna mtu yeyote kati yetu? Tumeitangaza waziwazi ili usiseme tulifanya usiku au tulifanya haraka kabla ya saa 6 ili akuje akute imemalizwa. Hapana. Hapana. Kama kunaye aseme leo, lakini kutoka hapo uweze kukaa kimya mpaka Bwana arudi au ulimwengu uishe. Kuna yeyote pande huu? Pande huu?
Upande huo, upande huku kuna mtu yeyote ana tashwishi? Basi tumpigie Bwana makofi. Na hatujamaliza, ninataka nyinyi wawili muweze kuja, mtaacha msimamizi hapo tu, ili mtu yeyote asiwe na confusion. Nilikuwa ninauliza mwenzake, mtakuwa hapa wawili, unaweza kuniletea alafu uondoke kidogo hapa. Amen. Saidia yeye, nipe microphone au yule ambaye atatumika karibu na microphone. Kuja tu karibu. Mlikuja kwa ofisi yangu, mlikaribiana. Video Abraham,
Present.
kuna jambo lolote ndani ya moyo wako, au je, kuna mawazo yoyote ya usiku ukafikiri, na ulipofikiri waze ukaanza kufikiri sasa hii ni nini naenda kufanya, iko namna gani? Alafu ukasema asubuhi ilikuja ukasema nitaenda tu, lakini kujulikana kama nina mashaka kidogo. Kuna jambo lolote
Hapana.
laweza kukuzuia kufunganishwa na msichana ule?
Hapana.
Hakuna. Amen. Amen. Najua umesema hakuna. Uase Soreo, na unisamehe kwa jina. Kuna jambo lolote ndani ya moyo wako ambao limekujia na umesikia kama hii jambo unafanya sio sawa?
Hapana.
Hakuna. Pahali moyo wako ulikuwa jana, hapo ndipo wasimama, ya kwamba Fidel ndiye mwanaume kwa maisha yako. Ni sawa?
Sawa.
Amen. Kwa nini nyinyi hampigi makofi? Najua akikaa hapo ni kusema nyinyi ndinyi jamii na mtatuweka machaka kama hamujamruhusu au kumrelease. Kwa hiyo ndio jamii pande wanakaa. Amen. Kwa nini tuulize? Kwa sababu ndoa ni ya muhimu sana, na kwa hivyo mtu hastahili kuingia kwa haraka. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni ya lazima tujue na kuwaweka huru ili mtumie uhuru huo. Ninapomaliza hapa, kabla sijaondoka hapa, the doors are closed. Hata kama wanadamu wanaweza kufungua, inakuwa ngumu, kwa sababu neno lile katika Biblia inatumiwa kwa Biblia inasema kuambatana pamoja ni gluing. That is the Hebrew word. Gluing, kama vile tunaweka karatasi juu ya karatasi ingine, na hata ukijaribu baadaye kutoa ni ya lazima ina laluka. Kwa hivyo hata kama watu wanafuja ndoa, They never remain the same. For eternity. That's how important it is before God and before men. All the time. Doesn't change. Therefore, it is important when we think of it clearly that it may be that when we do it, we don't go back, because the Lord, except death, that's what we shall get, do part us. Everything else is not biblical. Doesn't work. People have to work for their marriage, especially when they are believers, until death do part us. I continue. Hawa wawili wanataka kuingia katika ndoa takatifu, na kama vile mtajibu siku ya hukumu, wakati ya kwamba mambo yote ambayo yamejificha katika mioyo ya watu itakuwa imeletwa kwa nuru. Narudia tena, if both of you, either of you know of any good reason why you cannot be joined together lawfully in a holy state of marriage, that you should declare it now, or keep quiet, or be silent. Ni ile niliuliza, nashukuru Mungu na kwamba hakupatikana yeyote. Sasa ningependa kama unaweza kuchukua microphone yake, ningependa yule ambaye atakaye peana msichana huyu kwa mwanaume huyu aweze kuja, na hata kama wazazi wa Abraham Fideo ako hapa au wako hapa, mnaweza kuja, au wasimamizi, najua wengine wanatoka mbali, au wasimamizi wale wamekuja kusimamia wazazi, tafadhali kujeni hapa mbele. Mungu awabariki. Let's appreciate them. Tuwapigie makofi kama amen. Kuna mama upande ule mwingine. Amen. Sasa nataka mlete mpaka hapo. Hapo hapo. Amen. Ninataka mnyoshe mkono, nawe mnyoshe mkono mwingine, ili muweze kupokea na wengine waweze kupeana msichana huo. Amen. Tumpigie Bwana, pigie Bwana makofi. Haleluya. Video hauwezi kusimama hata wakati kama huu. Ninakusamehea wakati ule mwingine, sitakusamehe leo. Amen. Amen. Thank you. Thank you wazazi kwa sababu ya neema hiyo. Sasa mnaweza kuachia ili waendelee kushikana mikono yao. Ninataka baba msichana uweze kunena maneno kwa watoto wako kulingana na vile moyo wako unayesema, unafikiria. Sasa wote ni watoto wako. Sema maneno juu ya maisha yao.
Tunafurahi sana kufika hapa. Ni muda mzuri sana tulikuwa tunategemea. So Fidel, tunakupea msichana wetu, mtoto wetu, mlee vizuri. Ni mtoto mdogo lakini najua nakuamini sana.
Amen. Amen. Mpe mama.
Tumemleta Soleil kwa Fidel, mlee vizuri, akuwe smart sana.
Amen. Amen. Okay. Wapi nani anachukua microphone? Soleil. Now I get it. Sasa nimepata jina vizuri. Soleil. Soleil. Amen. I wish you would have come earlier. Baba, mpe baba hapa aseme maneno kwa hata unene anakuja kwenu. Kwa hivyo, je, amekaribishwa? Moyo uko namna gani? Mtampea shaba au majani au dhahabu?
Ya, tunafurahi kupokea msichana huyu. Tunafurahi sana kuhudhuria kwa harusi ya watoto yetu Fidele na Soleil. Tunawapa Fidele na sisi tunapokea Soleil, waendelee na maisha.
Amen. Hallelujah. Amen.
Tunaweza sema tunakaribisha Soleil kwa familia yetu. Karibu sana.
Amen. Amen. Mtampenda? Amen. Basi sasa nataka kunena na wao wawili, wasiseme hiyo ilisugumuziwa baba yangu au ilisugumuzia mama yangu, sio mimi. Tulikuwa hapo sisi wa sita. Sasa nataka wao wawili wakiangalia upande, hakuna mtu mwingine isipokuwa wao wawili. Na kwa hiyo mwende mkae chini sasa, mniachie. Amen. Give a hug if you can give a good hug. Amen. Thank you so much. Hold on. Hold on. Nataka umutolee hii veil ili asiseme alikuwa chini ya veil. Okay. Tunaweza kwenda njia hiyo. Toa uangalie uone kama ndiye yeye. Uangalie sehemu yote. Kama haukuwa umeona sikio, kama haukuwa umeona sikio, uangalie. Unaenda karibu, unaenda polepole ili usisituke. All right. Ni yeye? Ni yeye? Kweli, angalia masikio. Angalia masikio vizuri. Angalia masikio vizuri. Kuna uwezekano hau. Nimekuruhusu uangalie. Amen.
Amen.
Basi sasa shikaneni mikono, ule atawashikia microphone. Na naenda kunena na wewe Fidel. Fidel Abraham, je, umemchukua mwanamke huyu ili awe mke wako mbele ya Mungu na kisheria, awe mke wako muweze kuishi pamoja katika njia za kiungu na kama vile kumeagizwa katika neno lake takatifu linalohusiana na ndoa? Je, utampenda na kumheshimu na kumutumikia kwa upendo katika sehemu zote za kimaisha, ukiacha wanawake wengine wote, uendelee kuambatana na Soleil maisha yenu yote?
Ndiyo.
Utafanya hivyo?
Ndiyo, nitafanya.
Amen.
Uwase Soleo, Soleo. Do you take this man to be your love wedded husband, to live together in the...
Ndiyo.
Utafanya hivyo. Amen. Ningependa wakati huu sawasawa na vile mume sungumuzana, je, nyinyi wawili kuna ishara au jambo lile ambalo litaonyesha upendo wenu kwa mwenzako? Je, mna kitu kama hicho?
Ndiyo.
Ndiyo.
Okay. Ni pete hizi. Nitakuuliza, je, pete hizi ambayo mnaenda kuweka mtu na mwenzake, je, mumeifanya ishara ya upendo wenu wote
Ndiyo.
Ndiyo.
katika maisha haya?
Ndiyo.
Ndiyo.
Amen. Kwa hivyo wakati wowote unaiona, kunawezekana hata uzeeni inakukumbusha vows ambaye mumefanya siku ya leo. Amen. Itakuwa hivyo.
Ndiyo.
Ndiyo.
Amen. Hold. Ni hii, nataka hii. Sasa ninataka umweke pete hii, na unapomweka umwambie maneno ambayo yanatoka kwa moyo wako. Sitakuuliza maswali, vile unahisi. Ukitaka kusema na kuweka pete hii kwa sababu ninakupenda, ninasikia kukukula. Unajua vile vijana wanasugumuzaga na kuweka chumvi, lakini inatoka ndani yako. Fanya hivyo kwa mkono wake, useme pete hii na kuweka bla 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 bla, kuendelea.
Hii ni pete na mengi naweza kuongea kuhusu hili pete.
Zungumza hata kinyumbani, ya mke ni wako.
Ndiyo. Ni menshi novuga, ariko umwanya ni muto, ndagerageza kuyagabanya.
Hallelujah. Hallelujah.
Iki ni ikimenyetso cy'urukundo ku bandi atari Soleil.
Amen. Ameanza kusmile. Ameanza kusmile, niliona. Amen. Sema tu mpaka acheke.
Ikimenyetso gihari kuzo nzomwereka, kuzo nzomukorera, kuzo nzomwereka abantu, nzomukunda, nzomwitaho, nzomutetesha.
Amen.
Nzomuba hafi, izabidufasha.
Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Okay. Na unene kutoka moyo wako, sitakuuliza. Ingawa nina maswali hapa, sitakuuliza. Nataka siku ya leo itoke kwa moyo wako.
Njyewe Uwase Soleil,
Fanya volume.
njyewe Uwase Soleil, nkwambitse urupeta rw'urukundo nagukunze, nzagukunda, nzakubaha, nzagukundira inshuti, nzagukundira umuryango, Imana izabimfashemo.
Hallelujah. Hallelujah. Endelea kushikana mkono. Tupige makofi, tuko wengi. Amen. Hallelujah. Amen. Kama mlikuwa Kikuyuni ningewauliza wapi Ngemi? Wapi Ngemi? Amen. Sema papa, sema tu wapi? This
Kiswahili.
ring, wacha niseme nitafsiri Kiswahili. Hii pete ni kipawa changu
Hii pete ni kipawa changu
ya kusema ya kwamba nimejitoa kukupenda
ya kusema ya kwamba nimejitoa kukupenda
na kukulinda
na kukulinda
maishani mwangu mwote,
maishani mwangu mote,
katika jina la Baba
katika jina la Baba na la Mwana
na la Mwana na Roho Mtakatifu.
na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Amen. To Soleil. Sema ya kwamba hii pete ambayo nimekuweka leo
Ya kwamba hii pete bali nakuweka leo ni kipawa
ni kipawa cha kuonyesha
cha kuonyesha
nimeweka consent
nimeweka consent
ya kukupenda na kukulinda
ya kukupenda na kukulinda
maishani mwangu mwote,
maishani mwangu mote,
katika jina la Baba
katika jina la Baba na la Mwana
na la Mwana na Roho Mtakatifu.
na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Amen. Endelea kumshika. Sasa kwa sababu nyinyi wawili Abraham na Uwase mumeweza kutangaza upendo wenu kwa kila mmoja wenu mbele ya Mungu na mbele ya kanisa hili, na mumeweza kuonyesha katika njia ya kushikana mikono na tena kupeana na kupokea pete hizi. Je, mumeweza kukubali hivyo?
Ndiyo.
Ndiyo.
Amen. Amen. Hallelujah. Sasa kwa sababu mwanaume huyu na mwanamke huyu wameweza kunena mbele ya Mungu na mbele ya kanisa lake Kuhusiana na upendo wao kuingia kwa ndoa, na wameweza kushikana mikono kwa kuonyesha hivyo, na wameweza kupeana pete na kupokea pete kwa kila mmoja wao. Nami nimewafunganisha katika ndoa takatifu katika jina la Baba wetu na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na wale ambaye Mungu ameunganisha, kusiwe na mtu yeyote wa kuwatenganisha. Amen. Amen. Sasa nataka niletewe pahali pao pa kuweza kupiga magoti ili tuweze kuwaombea baraka za Mungu, na baada ya kufanya hivyo
Yesu Kristo.
Uwiteka n'umunyembabazi n'umukunzi wacu udahemuka, ntawarondora imbaraga agira,
Yesu.
ntawarondora,
Awarondora imbaraga agira, ntawagenda urukundo rwe rwinshi.
ntawarondora,
Awarondora imbaraga agira, oh, ntawagenda urukundo rwe rwinshi.
ntawarondora,
Ntawarondora imbaraga agira we, ntawagera urukundo. Duhaguruke.
niwe tangi
Niwe tangiriro n'iherezo,
Aturindisha imbaraga agira,
tumushimire,
tumushimire ibyatubayeho, tumuragize n'ibiri imbere.
tumuragize,
niwe tangi,
niwe tangiriro n'iherezo, aturindisha imbaraga agira we, tumushimire ibyatubayeho, tumuragize n'ibiri imbere.
ayiwe tangi,
Niwe tangiriro n'iherezo, aturindisha imbaraga agira we, tumushimire ibyatubayeho, Mana we tumuragize.
ayiwe ayi niwe tangi,
Niwe tangiriro n'iherezo, aturindisha imbaraga
ayiwe